Tena na sasa ni mapitio ya magazeti kama ambavyo nilikujulisha awali, tutaangazia yale ambayo yamepewa uzito wa juu asubuhi ya leo. Hapa mezani kwangu na magazeti kadha wa kadha, ambapo nitaanza na gazeti Mwananchi. Na katika ukurasa wake wa juu wa gazeti hili wameandika ukaguzi maduka ya fedha watikisa Dar, wamiliki wayafunga, benki kuu yatoa sababu, yasema msako unaendelea. Habari hii kamili iko katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na katika habari picha sema viongozi wamiminika kwa Ruge, kaburi lake laandaliwa. Pia habari iko katika ukurasa wa 4. Na katika habari picha pa akionekana Rais mstaafu Jakaya Kikwete na aliyekuwa Waziri Mkuu Edward Lowassa wakimfariji Profesa Geras Mutahaba kwa kufiwa na mtoto wake Ruge Mutahaba aliyekuwa mkurugenzi wa uzalishaji na vipindi wa kampuni ya Clouds Media Group. Ukurasa wa 6 kuna habari inasema hatma rufaa ya dhamana ya kina Mbowe kujulikana leo. Ukurasa wa 6 anasema Azam serikali wamalizana kodi ya maziwa. Mkenya kortini Moshi akidaiwa kupora shilingi bilioni 5.3 mwaka 2004. Ukurasa wa 5 una habari hiyo. Na Trump amwacha Kim mkutanoni, ukurasa 29 umeandika hivyo. Jinsi ya kuepuka kuzaa watoto wenye vichwa vikubwa kabla ya mimba, ukurasa wa 13 pia umeandika habari hiyo. Na ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo, nasema umbali janga jipya ligi kuu. Hizo ndo dondoo za habari zilizopo katika gazeti hili la Mwananchi. Gazeti Habari Leo limeandika maelfu ya walimu kuajiriwa nchini, ukurasa wa pili una habari hiyo. Habari picha hapa, Rais mstaafu Jakaya Kikwete akimfariji Christina Mutahaba, mama mzazi wa aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group Ruge Mutahaba, wakati yeye na mke wake Salma walipofika nyumbani kwa wazazi wa marehemu Mikocheni, Dar es Salaam kutoa pole. JK atoa ya moyoni msiba wa Ruge, ukurasa wa 8 umeandika hivyo. Na mgodi wafukia wachimbaji Simiyu waua, ukurasa wa 3. JPM aishukuru JICA ujenzi wa miundombinu. Mbivu mbichi dhamana ya Mbowe leo, ukurasa wa 3 umeandika hivyo kutoka gazeti la Habari Leo, gwiji la habari hili. Ukurasa wa michezo unasema Stand United yaionya Simba, Yanga kuhamia Kirumba, na Guardiola akiri mambo magumu, ukurasa wa 22. Matumaini ya rejea Mtibwa Sugar, ukurasa wa 23 umeandika hivyo. Gazeti Tanzanite nasema katika ukurasa wake wa juu, benki kuu yatoa tahadhari, ukurasa wa 4. Hapa akionekana gavana wa benki kuu Profesa Florens Luoga. Mwili wa Ruge kuwasili leo, kuagwa kesho Karimjee, ukurasa wa 4. Na ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzanite, Yanga yatua Mwanza kwa kishindo, Simba ya kawaida tu, kocha Stenda anasema hivyo. Athman Bilali. Nyota wa Singida apata timu nchini Czech. Ukurasa wa mwisho umeandika hivyo. Tanzania Daima, sauti ya watu, sema Kikwete afichua siri zake na Ruge, kaburi lake laandaliwa, mwili kuwasili leo, viongozi wananchi wazidi kumiminika msibani, ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Msako maduka ya fedha watikisa Dar, ukurasa wa 5 na habari hiyo. Foleni Dar yatia hasara trilioni 1.2. Rufaa ya Mbowe, Esther Matiko kunguruma leo, ukurasa wa 3 pia umeandika hivyo. Na ukurasa wa pili kuna habari inasema serikali ya mwaga ajira kwa walimu 4549. Ukurasa wa 5, Profesa Lipumba azuiwa kufanya mkutano. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Tanzania Daima anasema Yanga yatua Mwanza, Zahera hajui mambo ya rekodi. Bilo anasema Simba mbona wa kawaida tu, ukurasa wa 19 umeandika hivyo. Na maskini Real Madrid, ukurasa wa 18. Gazeti hili lina habari hiyo kwa kina, ikiwa ni habari ya michezo kutoka gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Fahari yetu, gazeti hili limeandika msiba wa Ruge wa shusha bei ATCL, kuagwa viwanja vya Karimjee kesho, maelfu kutoa heshima ya mwisho. Dudubaya atiwa mbaroni na polisi ahojiwa, aachiwa kwa dhamana. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Naibu waziri ashtukia ujenzi sekondari Mzumbe, ukurasa wa 7 umeandika hivyo. Katika habari picha hapa kukiwa kuna familia ya Ruge, baba, mama na watoto wao.
Ukurasa wa michezo Fahari Yetu nasema Simba SC kutangaza uwanja watakaotumia Ligi Kuu Tanzania, na Alikiba apata mtoto wa kiume. Gazeti hili la Fahari Yetu ndo limeandika hivyo. Gazeti Mtanzania limeandika matumaini Ruge kurudi akiwa hai yalivyokatika. Ndege tatu kupeleka waombolezaji Bukoba, kaburi laanza kuchimbwa, kurasa wa 4. BOT yaendesha msako maduka ya kubadili fedha da, kurasa wa 4 pia. Ajira mpya za walimu 4500 zatangazwa, ukurasa wa pili una habari hiyo. Mtoto aliyeibwa Songea patikana Moshi, alikouzwa kwa shilingi 30,000, ukurasa wa pili. Mtoto aliyeibiwa Songea patikana Moshi alikouzwa kwa shilingi 30,000. Hatari. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania ameandika Yanga wavamia anga za Alliance, watamba kuwatuliza wenyeji wao Alliance kesho kama ilivyokuwa kwa mbao. Na polisi waendelea kumchunguza Dudubaya, ukurasa wa 21 ameandika hivyo. Simba SC yaiamkia tena Stand United, ukurasa wa 22. Ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti la Mtanzania. Gazeti la Hoja limeandika Kafu hali bado sio shwari, na wapinzani sasa wanapiga domo kaya tu, ukurasa wa 6 gazeti la Hoja limeandika hivyo. Ukurasa wa michezo gazeti hili linasema kigogo wadaiwa kubwia michango Yanga, abebeshwa shutuma kutafuna fedha zilizochangwa na Mungo. Zahera naye adaiwa kukerwa makomando kumpiga mizinga. Na Kolibari ukurasa wa 15 amefanya nini? Gazeti hili la Hoja litakwambia Ruge hakuwa mchoyo, ameondoka na moyo wa upendo. Gazeti Nipashe nasema JK aibua mapya msiba wa Ruge, aanika mambo walioteta enzi zake. Watu wazidi kumiminika, taasisi mbalimbali za tuma salamu za rambirambi, ukurasa wa pili una habari hii. Na mbivu mbichi rufani ya Mbowe kujulikana leo, ukurasa wa pili. Yaliyomo ukurasa wa 4 anasema CWT wajitosa video ya Meya Tanga. Na ukurasa wa 7 bilioni 73 kupanua barabara Mwenge Moroko. Neema ajira 4500 yanukia, ukurasa wa 3. Na BOT yakagua maduka ya fedha usiku mnene, ukurasa wa pili. Ukurasa wa mwisho ikiwa ni ukurasa wa michezo wa gazeti hili la Nipashe anasema Okwi kuikosa Stand United, arejeshwa Dar es Salaam kutibiwa, huku Stand ikiahidi kuishangaza Simba. Zahera anasema tutawazima Alliance kwao. Na Firmino kuiwahi Everton Jumapili, ukurasa wa 30 umeandika hivyo. Hizo ni dondoo za habari za michezo kutoka gazeti la Nipashe. Sasa ninashika magazeti ya michezo nikianza na gazeti la Bingwa. Katika ukurasa wake wa juu ameandika Zahera ataja vifaa vyake, atamba hao ndio wanaoweza kuitikisa Tanzania na Afrika. Emery anasema waleteni Spurs, ukurasa wa 23. Mwili wa Ruge kuwasili leo, ukurasa wa pili umeandika hivyo. Sosha ni Ferguson katika sura nyingine, ukurasa wa 14. Pochettino akata tamaa ya ubingwa, ukurasa wa 15 umeandika hivyo. Simba kuua ndege wawili kwa jiwe mmoja. Guardiola atabiri hali ya hatari vita ya ubingwa EPL, ukurasa wa 22. Yanga yatamani kuhamia Kirumba, ukurasa wa pili. Na Koulibaly ndio Ronaldo wetu, ukurasa wa 10 umeandika hivyo. Okwi Kagere Boko wampa jeuri Aussems, ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na ukurasa wa mwisho anasema kaeni tayari, maneno ya Guardiola atabiri hali ya hatari vita ubingwa EPL, ukurasa 23 umeandika hivyo. Amenukuliwa akisema tutarajie mengi katika mechi hizi 10 zilizosalia. Ni muhimu kushinda ili tuweze kukusanya pointi za uhakika, alisema Guardiola. Anasema enka ya mtibua Ronaldo, ukurasa wa 22. Suarez afichua siri ya ushindi, ukurasa wa 22 pia umeandika hivyo. Rogers kupewa mkwanja mrefu, kurasa wa 9. Na Lazio AC Milan kumfukuzia Falcao, ukurasa wa 9. Emery anasema waleteni hao Spurs ni wanyoshe. Gazeti la Bingwa hilo lilikuwa ni gazeti la michezo. Gazeti Mwanaspoti nasema Mo hataki mchezo, umafia wa Simba wa mtesa Mwarabu. Na Makambo Kagere wa kwa Kisiki, ukurasa wa pili. Emery kunasa kikosi bure. Kali tano za msiba wa Ruge imeandika katika gazeti hili, zimeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na silaha za nyuklia za mpajeuri Zahera.
Kurasa wa mwisho wa gazeti hili anasema jino kwa jino, kila mmoja anajipigia mnyonge wake England. Lazio AC Milan zapigana vikumbo kwa Radamel Falcao. Ukurasa wa 7 una habari hizo za michezo kwa kina. Na nikamilisha mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi ambapo ukurasa wake wa juu umeandika Mbelgiji apewa masharti mazito Simba. Bosi mkuu afunguka masharti walioyatoa. Kuwafuata Waarabu kitemi Jumanne. Yanga anasema Alliance wagumu ila tunawapiga. Waingia Mwanza kwa staili tofauti. Na Kikwete amlilia Ruge afichua mazito. Okwi azua balaa Simba aondolewa kikosini. Na ukurasa wa mwisho umeandika Harry Kane hatarini kuikosa Arsenal. Romelu Lukaku afunga mashabiki wa mshangaa. Barcelona yaipiga Madrid yaweka rekodi. Mashabiki wa Barca wamuulizia Ronaldo. De Gea akubali kusaini mkataba mpya Manu. Hizo ndo dondoo za habari zilizopo katika gazeti la Championi likiwa ni gazeti la michezo Ijumaa ya leo. Nami mtazamaji nakushukuru sana kwa kuwa nami katika mapitio ya magazeti. Hewani kipindi ni Morning Trumpet, na baada ya mapumziko mafupi ni wasaa wa mada na Faraja Sendegea. Tafadhali endelea kubaki nasi.